Ni wiki nyingine tena ambapo nakukaribisha katika dakika 15 za burudani kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Unaangalia Zulia Jekundu na jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Basi fuatana nami tena kujua yaliyojiri. Queen B ama ukipenda muite Beyonce Knowles yuko studioni kwa siri akipika albamu yake itakayokuwa na ujumbe wa haki za wanawake. Albamu hii basi inasubiriwa sana, hasa kwa kuwa itakuwa na special ujumbe kwa wanawake, ujumbe wa kuhamasishana wanawake kuinuana kutoka hatua moja kwenda nyingine. Habari zinasema mpaka sasa nyimbo tatu tayari zimeshakamilika. Kaa mkao wa kula basi ukisubiri kuona uhondo unaokuja kutoka kwa Queen B. Huko New York hapa Marekani kumefunguliwa makumbusho ya kumwenzi msanii mkongwe sana wa michoro na pia mwanaharakati wa masuala ya wanawake. Ninamzungumzia Frida Kahlo aliyezaliwa nchini Mexico. Basi tazama ripoti kamili ya mwanamama huyu kupitia ZJ hivi sasa.
Msanii huyu Frida Kahlo, ambaye enzi za uhai wake alikuwa maarufu sana na alizungumzia kuhusu kanuni za kijamii. Alikuwa kioo cha fasheni na alijikita sana katika ukomunisti na pia alikuwa mlemavu. Kwenye maonyesho ya makumbusho ya Brooklyn kuna picha, michoro, nguo na vifaa vingine kutoka kwenye mji aliozaliwa wa Mexico City unaoitwa Casa Azul.
She must have been a
Lazima alikuwa mtoto tofauti sana na mtukutu kwa wazazi wake, kwa sababu alikuwa huru kufanya lolote lile. Kuna nyakati alikimbia nyumbani na kwenda sokoni, na kisha alijibadilisha kwa nguo na kuvaa za kiume. Alivuka mipaka ya kijamii.
Alipokuwa na umri wa miaka 6, Frida aliugua polio ambayo ilimwathiri mguu wake wa kulia ambao ulikuwa mwembamba sana. Alianza kuchora alipokuwa na miaka 25 baada ya kupata ajali mbaya sana ya gari iliyomsababishia kulala kitandani kwa muda mrefu. Alitumia uzoefu wake kwenye kuchora. Alipochora picha yake mwenyewe, alikusudia kuweka nyusi pana na zilizo nyeusi.
Presenting the different faces of herself to the world was a very
Akiwakilisha sura yake katika mwonekano tofauti, hiyo ilikuwa sehemu muhimu ya kujielezea mwenyewe. Hii leo tunafikiri kwamba ni teknolojia ya kisasa. Hii inamfanya Frida Kahlo kuwa msanii mwenye mvuto ambaye kila mtu anamjua. Watu wengi wanamzungumzia fikra zake.
Mji wa New York City ulikuwa sehemu kubwa ya maisha ya Kahlo. Mwaka 1931 alifika mara ya kwanza kwenye mji huo na mume wake msanii Diego Rivera alikuwa akifanya kazi ya kupaka rangi kwenye jengo jipya la Rockefeller Center.
She loved New York in so many ways. She loved the movies. She loved King Kong.
Alipenda New York kwa sababu nyingi. Alipenda filamu, alipenda King Kong, alipenda kumbi za sinema na makumbusho. Alikwenda Harlem mara nyingi, lakini alikuwepo hapo wakati kipindi kibaya cha kudorora kwa uchumi.
Kahlo alikuwa akivaa nguo zilizoonyesha utamaduni wa Mexico, nguo za kipekee na zenye kung'ara. Alitaka kuwashangaza watu, lakini pia alitaka kuficha ulemavu wake wa mwili aliyopata kutokana na ajali mbaya iliyomsababishia maumivu makali na kupelekea kuvaa mkanda wa kutengeneza umbo la mwili.
People often call her fragile.
Watu mara nyingi wanamuita mdhaifu, lakini huenda Frida Kahlo ni mmoja wa watu ujasiri ninaowafahamu. Uwezo wake wa kimwili ulikuwa na vikwazo kiasi, na hicho ni kigezo muhimu kwa maonyesho yetu. Kama alijaribu kuficha uwezo wa maungo yake kufanya shughuli fulani, ilikuwa ni kwa sababu watu wengine hawakupenda kumuona hivyo alivyo, lakini sio kwa sababu yake binafsi.
Urembo, staili na mtazamo wa kipekee kwa dunia pamoja na mapungufu yake na kazi za Frida Kahlo kutokana na kutokamilika maungo yake ya mwili zimekuwa na mengi ya kushangaza.
Baada ya heka heka za masuala ya uhamiaji hapa Marekani, rapa 21 Savage alionekana live jukwani kwa mara ya kwanza huko Texas, ambapo washabiki zake wanajiuliza nini hatima yake. Rapa huyu alikamatwa Februari 3 na idara ya uhamiaji Marekani akishutumiwa kuishi hapa nchini kinyume cha sheria. Wakati huo rapa J. Cole ametoa orodha ya waimbaji kwenye tamasha la Dreamville litakalofanyika April 6 mwaka huu huko North Carolina, ambapo rapa 21 Savage ni mmoja wao. Wiki hii ripoti nyingine inayozungumziwa sana kwenye burudani ni hatua ya halmashauri ya mji wa Philadelphia katika jimbo la Pennsylvania hapa nchini Kutangaza wikiendi ya kumtunuku rapa Meek Mill kwa juhudi zake za kuhamasisha mageuzi katika mfumo wa sheria ya uhalifu Marekani. Rapa huyu basi hajajiweka kando kuhusu kutetea mageuzi ya sheria ya kiuhalifu tangu aachiwe kutoka jela mwaka jana baada ya kukiuka kipindi cha uangalizi kwa shutuma za kukutwa na bunduki na madawa. Kwenye mahojiano yake ya jarida la The Guardian mwaka huu, Meek alisema alibeba bunduki kwa sababu alihisi alihitaji kujilinda. Dokumentari zenye utata za Robert Kelly au R. Kelly na Michael Jackson MJ zinazohusishwa na manyanyaso ya ngono kwa watoto zimeendelea kuwa na gumzo wiki hii, ambapo maselebriti kadhaa wametoa maoni na mitazamo yao kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa upande wake, Louis Vuitton alisema hakufahamu shutuma hizi kwamba Michael Jackson au MJ aliwanyanyasa kingono watoto wadogo. Louis alieleza hayo hivi karibuni alipotoa heshima za dhati kwa King of Pop Michael Jackson kwenye show ya mavazi ya wanaume.
Bebe Rexha anasema ni vigumu sana kwake kusikiliza nyimbo za R. Kelly na Michael Jackson baada ya dokumentari zao kuonyeshwa hivi karibuni kuibuka tena kwa shutuma za manyanyaso ya ngono.
It's just sometimes, like, I think separating the artist from the musician, the person has to do.
Kumtenganisha msanii kutoka kwa mwanamuziki, mtu ni vema auone uadilifu wako. Unafahamu mambo yanayomhusu R. Kelly, maana ambayo nimeona hadi hivi sasa amefanya. Unajua, siwezi kusikiliza tena muziki wake. Mambo yalimhusisha Michael Jackson ni magumu sana kwangu, kwa sababu kwa kweli siwezi kuamini, lakini kama huu ni ukweli, siwezi. Ndio, kwa kweli ni vigumu sana. Tuko katika kipindi cha maisha yetu ambayo sio tu kuhusu muziki, ni kuhusu wewe ni nani kama binadamu.
Rexha siyo celebrity pekee aliyezungumzia swala hili katika tuzo huko Los Angeles.
Choose to listen to somebody's music because I
Binafsi sichagui kusikiliza muziki wa mtu fulani kwa sababu ninakubaliana kabisa na kile kitu anachosimamia. Hivyo basi sikubaliani na mambo ambayo yanaumiza watu wengine. Kwa hivyo ni swali lenye mchanganyiko.
I personally don't want to watch the Michael documentary because I have.
Mimi binafsi sitaki kuangalia dokumentari ya Michael Jackson kwa sababu nina maoni yangu mwenyewe kuhusu yeye na mimi, na ninataka yawe kama hivyo nionavyo mimi, na ataendelea kuwa mfalme wa pop milele, lakini binafsi nimechagua kutoangalia hiyo dokumentari.
Mkuu wa kampuni ya Louis Vuitton Michael Burke alisema kwenye taarifa yake kwamba shutuma dhidi ya Jackson kwenye dokumentari iliyoonyeshwa hivi karibuni kwenye HBO zinaumiza. Mbunifu wa mitindo Virgil Abloh alieleza katika taarifa yake kwamba show ya nguo za wanaume ya mwezi Januari ni kwa ajili ya kusherehekea umaarufu wa Jackson na ililaani aina yoyote ya manyanyaso kwa mtoto. Show ya Abloh ilikuwa ya kufurahia na kukumbuka mambo mazuri Jackson aliyoyafanya duniani na aliweka sauti ya mziki wake.
Unaendelea kutazama Zulia Jekundu au ZJ kutoka hapa Washington DC. Sasa ninakueleza ule msimu unaosubiriwa sana na vijana wanaomaliza high school, yani prom, kwenye maeneo ya Washington au DMV. Ile chaneli ya TLC kwenye kipindi chake cha Say Yes to the Dress ilikuwa mbele kuwapatia wanafunzi wanaostahili nguo, viatu na vipodozi vingine bure na kuwapa tipsi za vipodozi kwa ajili ya kuwa na muonekano mzuri siku ya prom. Timu ya Zulia Jekundu ilitembelea eneo la Silver Spring huko Maryland, mahala ambako wanafunzi hawa walikuwepo na kuona hali halisi ilivyo.
Hi, everybody. Congratulations to each of you for being hand-chosen to experience this Say Yes to the Prom event.
The guys and the girls in here and celebrate with them this life accomplishment, staying in school.
Haya, huu ni mwaka wa 8 sasa tunaendesha tukio hili la Say Yes to the Prom. Sisi tumefanikiwa kuwapata wanafunzi hawa wanaostahili, wasichana na wavulana, kuja hapa na kusherehekea nao hatua fulani ya maisha, kuwepo shuleni na kuendelea na elimu yao na hatimaye kupata nguo kwa ajili ya prom, jambo ambalo haliwatokei wengi wao kumudu kwenda kwenye prom wakivalia.
I first went into the room and I saw the
Kwanza nilikwenda kwenye chumba, Nikaona nguo za saizi 0, hivyo ikanilazimu nitafute nguo ya mtindo wa pisi mbili, yani kama vile blauzi na suruali au sketi. Ilikuwa vigumu kwa sababu kulikuwa na nguo nyingi nzuri. Niliipata hii na nikaipenda sana. Nilichagua viatu vya silver na vilikuwa poa sana.
We literally sat down for 3 hours and combed over 250 names because
Tulikaa kwa takriban saa 3 na kupitia zaidi ya majina 250 kwa sababu hatukuweza kutambua nani kati ya wanafunzi wetu walistahili kupata haya yote kwenye prom. Tulitumia vigezo kama mahudhurio, alama zao za mitihani na wanafunzi ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana shule.
Unatazama Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka hapa Washington DC, kipindi cha dakika 15 kinachoelezea ripoti na masuala yote yanayohusu tasnia ya sanaa duniani. Wiki hii basi, kupitia mtandao wa Variety ulieleza licha ya kuendelea kwa mazungumzo ya kuondoa tofauti zao kati ya kampuni inayotoa huduma za filamu ya Netflix na tamasha la filamu la Cannes huko Los Angeles. Hadi wakati huu inaripotiwa kwamba Netflix haitakuwa na filamu yeyote ile katika tamasha la Cannes 2019 litakalofanyika Mei 14 hadi 25 nchini Ufaransa. ZJ itaendelea kukuhamasisha, kukufahamisha kinachoendelea juu ya mazungumzo haya kutoka vyanzo vyetu vinavyoaminika. Gumzo linaloendelea kutamba wiki hii ndani ya Hollywood na kwingineko, nyota wa zamani wa Desperate Housewives, ninamzungumzia Felicity Huffman na Auntie Becky kutoka Full House, Lori Loughlin, kwa sasa ndio wanaosubiri kufikishwa mahakamani kuhusu sakata hili. Huffman anashutumiwa kulipa dola 15,000 kwa shirika la uongo la hisani ili kumrahisishia binti yake kushinda mtihani wa usajili, wakati Lori na mume wake wanashutumiwa kulipa hongo ya dola 500,000 kwa ajili ya watoto wao wawili wahudhurie chuo kikuu cha Southern California kilichopo LA, California. Tangu ripoti hiyo kusambaa wiki iliyopita, Hallmark Channel ilivunja ushirikiano na Lori ambaye amekuwa akionekana mara kwa mara kwenye vipindi vyao vya Fuller House. Haina mpango wa kumrejesha. Mwanasoka wa zamani wa timu ya Uingereza David Beckham, ambaye ni mmoja wa wamiliki wa timu mpya ya Inter Miami, akishirikiana na washirika wake walitangaza wiki hii kwamba sasa wanataka kujenga kwanza uwanja wa Fort Lauderdale. Kulingana na Miami Herald, Beckham amepata uungaji mkono mkubwa sana kutoka halmashauri ya mji wa Fort Lauderdale juu ya mpango wake wa ujenzi kwenye uwanja huo. Ninakamilisha Zulia Jekundu au ZJ hivi sasa nikikuacha na mandhari poa kabisa ya Carnival kwenye mji wa Cape Town huko Afrika Kusini, ambapo wiki hii jiji hilo lilishuhudia tamasha la nyimbo, mavazi na sanaa mbalimbali. Hebu tazama mwenyewe ufurahie zaidi. Naitwa Mkamiti Kibayasi, tuonane tena wiki ijayo.